Jukwaa la wahariri la gazeti maarufu la Marekani la New York Times limemtaka Rais Joe Biden kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya Marekani baada ya mjadala wake mbaya dhidi ya mpinzani wake Donald Trump. Katika tahariri iliyochapishwa siku ya Ijumaa jioni yenye kichwa cha habari "Ili kuitumikia nchi, Rais Biden lazima ajiondoe kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya White House." New York Times ilimtaja Joe Biden kama kivuli cha kiongozi baada ya rais huyo mwenye umri wa miaka 81 kushindwa mtihani wake mwenyewe bila kutambulika. Joe Biden alimeza maneno, hakumaliza baadhi ya sentensi na akatazama angani wakati wa pambano la television Alhamisi dhidi ya mtangulizi wake wa Republican Donald Trump. Bwana Biden amekuwa rais aliyependwa chini ya uongozi wake. Taifa lilistawi na kuanza kushughulikia msururu wa changamoto za muda mrefu na majeraha yaliyofunguliwa na rais mstaafu Donald Trump kupona. Lakini huduma kuu ya umma ambayo Rais Biden angeweza kufanya leo itakuwa kutangaza kwamba hatagombea tena. Gazeti la New York Times liliandika katika tahariri iliyochapishwa siku ya hapo jana. Wanachama wa chama cha Democratic pia walitia shaka uwezo wa Biden kuhudumu muhula mwingine na hivyo kuzua sintofahamu ndani ya chama. Hata hivyo, wakati wa mchana, Rais Joe Biden aliahidi kuamka na kuwa makini wakati wa mkutano ulioandaliwa huko Raleigh, North Carolina. Kauli iliyotolewa wakati wa hotuba kali ambayo ilitofautiana kabisa na kile kilichotokea siku moja iliyopita. Tutalinda na kuhifadhi demokrasia yetu. Joe Biden pia alijibu shutuma nyingi ambazo zilifuatia kushindwa kwake kumdhibiti mtangulizi wake Donald Trump na hivyo kujikuta kaangushwa na kusema, mimi si kijana tena, sitembei tena kwa urahisi, siongei tena kwa umaridadi, sina mjadala tena, lakini angalau najua kusema ukweli, najua kupambanua mema na mabaya na najua jinsi ya kufanya kazi hiyo. Shambulio la moja kwa moja lililoelekezwa kwa mpinzani wake wa chama cha Republican ambaye alizidisha uongo wakati wa mjadala wa kwanza wa kampeni, huku akitambua utendakazi wake duni. Alhamisi jioni, Rais Joe Biden alisisitiza kuwa, ninawaahidi kwamba sitakuwa mgombea ikiwa nisingeshawishika kuwa naweza kufanya kazi hii. Joe Biden mara moja alipata kuungwa mkono na marais wa zamani wa chama cha Democratic Barack Obama na Bill Clinton. Imeandaliwa na kusomwa kwako nami Donald Anthony wa Sauti Digital.